Karibu katika sehemu ya 10 ya riwaya hii ya maisha inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu, iliyoandikwa na mtunzi Xavier Ilwoga anayepatikana kwa nambari za simu 0672493994. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Karibu sana, na hii ni sehemu ya 10. Ilikuwa imetimia mwezi sasa tangu nijifungue mtoto tuliyempa jina la Colin. Sikujua hata baba yake mlezi aliamua nini kumuita hivyo. Mimi sikujishughulisha sana na mtoto huyo, kwani roho ilikuwa inaniuma sana. Yaani mtoto mwenyewe alikuwa copyright kama baba yake mshenzi Dr. Fani. Sijui mume wangu hakugundua hilo au ndio maana nilimuua. Sidhani lakini. Basi pale nyumbani mipishano ilikuwa inaendelea. Mimi nikitoka na mwanangu, basi mdogo wangu Vai naye anaelekea anakojua yeye. Mume wangu muda mwingi aliutumia kutunga na kuandika simulizi. Majukumu ya kazi yakamfanya tena kuwa adimu nyumbani. Hayo ndiyo yalikuwa maelezo yake pindi anaporudi. Muda ulifika tena wa mimi kuumia. Mume wangu alishikilia bango kuhusu suala la mdogo wangu kutafutiwa kazi. Kila akija jioni, basi hakuacha kuuliza kwa mdogo wangu kuwa ule mpango umeishia wapi. Bila shaka kuna ajenda muhimu walikuwa nayo watu hawa. Katika upembuzi wangu niligundua kuwa anamfungulia duka la nguo pale Mbagala za Kim. Niliumia sana kwa kweli. Nilikumbuka siku ambayo tuligombana kisa tu nilimuomba mtaji na ruhusa ya kukopesha vitenge na sabuni ya unga nikiwa ndani ya nyumba. Mambo aliyokuwa anayafanya mdogo wangu yakaendelea kunivuruga. Nilipokaa naye na kumuuliza, alinijibu, punguza wivu dada yangu. Nikaachana naye kwani kipindi hiki nilianza kumchukia, hivyo niliepusha shari kumuumiza. Habari njema ikaja nyumbani kwangu. Siku hii mume wangu alikuja mapema sana na kutuita sote wawili, mimi nikiwa na mwanangu miguuni, yeye na mdogo wangu Vaileti. Mume wangu alionyesha na furaha sana siku hii, lakini sikumtilia maanani sana. Nilishamzoea kwa kujaribu kuwa mtu wa tofauti kila siku. Mke wangu, shemu wangu hapa Vai bwana, amefanikiwa kumteka kijana wa watu. Sijui hata walikutana wapi huko, sijui ndo Facebook, mimi sijui, lakini amepata mtu sahihi ambaye bila shaka amekuja tena Tanzania kwa ajili ya kutoa shughuli zote za kuoa na kupaa naye tena huko waelekee kwao huko Jamaika. Nilishtuka mno na uso nikamwelekezea mdogo wangu ambaye naye alikuwa na tabasamu tu kwa taarifa zile. Ni kweli kabisa nilimchoka mdogo wangu pale nyumbani na nilipenda apate mtu aondoke, kwani umri unataka kumtupa mkono. Lakini sasa ndo kapata mtu mwenyewe kutoka Jamaika. Hapo nilikuwa mkali kidogo, hata kama simpendi mdogo wangu, lakini si wa kumpeleka mbali kiasi hicho. Dada, mbona huoneshi hata kufurahi na hizi taarifa? Unapenda nizeekee kwa mume wako? Aliongea kauli ambayo niliitafsiri mapema mno. Yaani kanishusha heshima mbele ya mume wangu, ina maana tunamzeesha huyu. Nilichukia haswa na kutaka kuondoka, lakini kuogopa ukali wa mume wangu nilijikaza kisabuni na kuitika kwa sauti ya chini. Sawa, atakuja lini sasa kumchukua? Maana akizidi mwezi tu basi atamkuta ameshazeeka huyu. Nilijibu na kumwangalia amechukuliaje kauli yangu, lakini hakuonesha kuchukizwa. Alifurahi tu, lakini mume wangu ndio alinikazia jicho. Alisimama na kunishika mkono. Aliniamuru nimwache mtoto pale na tutoke pembeni tukatete kidogo. Lipi sasa liwe bora kwako? Nahangaika na familia yako kila siku mke wangu. Namtafutia Vai sehemu ya biashara, unanuna. Haya, kapata mchumba hutaki. Unataka endelee kukaa hapa ili mwisho kitokee nini? Hebu kuwa muelewa bwana. Acha kuwa mzibaji wa riziki za wengine. Mdogo wako amependwa, tena amependwa na mtu mzito tu. Okay? Nimeshaeleweka. Fanya maandalizi hapa nyumbani na kesho kutwa anakuja huyo mgeni kumuona na kuendeleza mambo mengine ya kufanikisha shughuli za ndoa. Aliongea na kutaka kuondoka, lakini nilimshika mkono. Mume wangu, Nilimuita na kumsogelea. Lakini si unajua tamaduni za kwetu, kama kweli wamependana, basi yeye ndiye anayepaswa kumtuma mshenga nyumbani Madaba. Baada ya hapo ndio mambo mengine yafuate. Unataka kumleta huyo kijana hapa nyumbani ili anisababishie tu mimi matatizo kwa wazazi eh? Nilimjibu kulingana na taratibu za kwetu, bila shaka alinielewa. Alitabasamu na kuniachia mkono kisha akaondoka. Ukawa mwisho wa maongezi kwa siku hiyo. Kama ilivyo tabia ya saa, wazungu walichukua 7 na kuiita 1. Sijajua alitumia kigezo gani, labda ili wapate mzunguko wa masaa 24. Mishale ya saa ya ukutani ikakimbizana kwa kasi na kusogeza siku. Hatimaye siku ambayo mgeni ambaye ndiyo muoaji wa mdogo wangu alipaswa kuja, mimi na mdogo wangu tulibaki kuandaa nyumba na kuandaa chakula. Mume wangu alienda huko uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kumpokea. Hatua za watu wawili zilifika hadi mlangoni. Mdogo wangu alienda kasi kufungua mlango na wote wakaingia. Mimi bado nilikuwa nikiweka sawa vitu jikoni. Nikatayarisha kila kitu na kumuita mdogo wangu aje kunisaidia kubeba baadhi ya vyakula na kupeleka sebuleni. Na mimi nikabeba sahani ya mwisho ambayo ilikuwa na mayai yaliyopikwa kwa ustadi kama yale yaliyopatikana katika hoteli za Uarabuni. Nilitembea taratibu na sahani yangu ya udongo kuepusha kuangusha. Nililipita baraza alipokaa mgeni na mume wangu, nikaelekeza macho yangu kwanza hadi kwenye meza ambazo zipo pande mwingine, ukiachana na sehemu ya masofa ya kupumzikia. Mke wetu kanawili sana jamani. Nilisikia sauti ya mtu ambaye namfahamu sana. Moyo wangu uliganda ghafla na kushindwa kusogea mbele. Nilijikuta tu nageuka nikiwa na sahani ya moto mkononi. La haula, Dr. Fani! Nilipigwa na butwaa na kuangusha ile sahani niliyobeba. Inakuwaje? Macho na akili vyote vilithibitisha kuwa ni yeye. We mbwa, unafanya nini hapa? Niliongea kwa sauti kubwa huku kila mtu akinishangaa. Si mdogo wangu Vai, mume wangu Mr. X na hata yule mgeni niliyemtambua mwanzo ni Dr. Fani. Dr. Fani alionyesha ameshtushwa sana na kauli yangu. Alionyesha kushangaa kana kwamba hakuna alilowahi kunifanyia. Hapa ndipo nikakumbuka kuwa kweli kweli kuna siku aliniambia kuwa yupo nje ya nchi. Kumbe ndio alikuwa huko Jamaika. Sasa amekuja kuniozea mdogo wangu Vai. Nilijikuta nashika kiuno na kumsogelea Dr. Fani, lakini mume wangu aliniwahi na kunishika. Sura zao wote walionyesha kama mimi nimepandwa na kichaa na sasa nilikuwa nimeanza kumwaibisha Dr. Fani. We mshenzi, ndo umekuja kuniharibia mdogo wangu. Mpuzi mkubwa wewe. Nilishindwa kuongea yote kuhofia kuficha siri yangu ya muda mrefu. Mume wangu aliniacha mkono na kuendelea kushangaa kwa yale yaliyoendelea kutokea. Nilijikuta naruka kwa kasi na kumparamia Dr. Fani. Nilimpiga kibao cha nguvu hadi mwili wangu ulitetemeka. Nilikuwa na kisasi kikubwa sana kwa huyu mtu. Leo zilikuwa ni 40 zake kwa kweli. Lakini mume wangu aliniwahi na kunisogeza tena pembeni. Epi, wepi, nini hiki? Umepandwa na kichaa au? Umemsahau huyu? Huyu ni Dr. Fani, ni yule aliyekuhudumia kwa takriban miezi 9 mwanangu Bright. Mbona unanifedhehesha hivi we mwanamke? Aliongea kwa ghadhabu mno mume wangu. Bila shaka kitendo kile kilimuuma sana Mr. X. Nilimuona tu alivyokuwa anaongea huku anatetemeka. Dr. Fani alinyanyuka pale alipokaa na kunitazama kwa masikitiko sana, kana kwamba ni mtu ambaye hakuwa na hatia kabisa. Jamani, wanaume wanajua kuigiza. Basi na yeye alioneshwa kuchukizwa sana. Alizipiga hatua ndefu kuelekea mlangoni. Alifungua kwa nguvu, akapita na kisha kuubamiza. Akatoweka zake yule mshenzi. Hapo nilihema kidogo, kwani nilikuwa nimekwisha kumshikisha adabu. Lakini kitendo kile kilikuwa sumu kwa mdogo wangu. Alijawa na ghadhabu sana kwa kumpiga kofi mpenzi wake mpya. Nilikuwa na kuheshimu sana dada yangu, sana yani, lakini leo hapana. Umeamua kunionyesha mbele ya mume wako leo kwamba hunipende hata kuniona. Hupendi nikifanikiwa dada eh? Sasa unampigaje? Unampigaje mtu wangu jamani? Na yeye alinivamia pale pale niliposhikwa na mume wangu. Alikuwa na nguvu sana mdogo wangu. Kwa nini nisilie? Nililia sana kwa kukosa msaada. Mdogo wangu ananitikisa vile na mume wangu yupo ananitazama tu. Hakufanya lolote lile Mr. X. Waliniachia pale pale chini na wao wakaondoka zao.
Punde alikuja mwanangu Colin pale nilipo. Alikuwa anatambaa. Nilipomuona sikutamani kabisa ajue mapito ya mama yake. Nilimkokota hadi pale mezani. Niliokota na yale mayai yaliyomwagika pamoja na vipande vya sahani ya udongo na kuvisogeza mbali. Taratibu nilianza kumlisha mwanangu bila mimi mwenyewe kula. Machozi yalipotaka kunitoka, niliyazuia kwa kanga yangu. Hakika yalikuwa ni machozi ya damu. Ndugu waandishi, mnajua kisasi ambacho mdogo wangu aliamua kukifanya? Alianza kunitesa sana kwa kweli, na kwa vile mume wangu alikuwa upande wake, basi nilijuta sana kuzaliwa kuwa dada yake. Alianza kunywa pombe nje ya nyumba na kuja amelewa. Alikuwa anatapika nyumba nzima kisha na kwenda kulala. Siku nyingine anaamua tu kuja nyumbani na vyupa vyake vya bia. Anavipasua bila kujua kuna mtoto mdogo mle ndani. Nyumba ilikwisha kuwa yake tayari. Toka hapo nikazisahau tena habari za Dr. Fani, Dr. Mshenzi. Sijui alijifichia wapi huyu mtu. Baada ya matatizo kuongezeka siku baada ya siku, niliapa kurudi nyumbani Madaba kwa baba na mama. Ilikuwa ni kinyume na kabila letu kurudi nyumbani wakati tayari wamesha kuozesha, tena kwa gharama kubwa sana. Ilikuwa ni kosa, tena urudi bila taraka ni kesi kubwa kama ya kuua. Nikaamua kwanza kumtafuta mshauri. Niliingia mtandaoni na kutafuta sehemu sahihi ya mimi kupata chakula cha akili, wataalamu wanaita psychological counseling. Nilifanikiwa kukutana na mazungumzo ya mahusiano aliyoyafanya daktari mmoja wa kike, mbobezi wa akili za binadamu. Nilipanga kukutana naye, akaitika. Alikubali. Sasa ikawa ni safari ya kuelekea Mwananyamala ambapo ofisi zake zilikuwepo. Katika jengo refu lenye ghorofa zaidi ya 8, nililipanda kwa kusaidiwa na kisaidizi, yani lifti. Nilitafuta ofisi ambayo nilielekezwa. Mlangoni nilikutana na jina la mtu ninayepanga kukutana naye, Dr. Msola Sylvia. Katika mlango wa ofisi ile yaliandikwa maneno yafuatayo: Dr. Msola Sylvia, kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 11:30 jioni, Jumatatu hadi Jumamosi. Ingawa niliyaelewa maandishi yale kwa lugha ya Kiswahili, lakini yalikuwa yameandikwa kwa Kiingereza. Sijui kama yaliwalenga hasa Watanzania wasio na elimu. Mimi sikudadisi sana, niliingia ndani na kukutana naye. Karibu Epifania, karibu. Alinikaribisha nikae na alikuwa ananijua kabisa, kwani tulishafahamiana mapema kabla hatujakutana. Tulikuwa tumekwisha kutumiana hadi picha kupitia mtandao. Ndani humo kulikuwa na viti vitatu, kimoja kilikuwa kando ya kompyuta, vingine viwili vilikuwa vipo kando kidogo ya upande wa kulia wa viti na meza yenye kompyuta. Aliponikaribisha alisimama na kuja nilipo. Alinionyesha kwa ishara kiti cha kukaa na yeye akakaa kiti kilichofuata. Bila shaka umeaga huko ulikotoka, si ndio? Alianza kazi yake kwa kujitambulisha tena na kisha kuniuliza vijiswali. Lengo ni kujua nimefikia wapi kuhusu mahusiano yangu. Ndugu waandishi, hawa watu wanaohusika na mambo ya saikolojia wapo vizuri sana. Naweza kusema ni watamu sana katika kucheza na lugha. Alinitongoza kwa maneno hadi nikajikuta najimwaga mambo yote yaliyonihusu. Naam, hiyo ni sehemu ya 10 ya riwaya hii ya maisha inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tukutane sehemu ya 11 tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa riwaya hii.